Kianza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema dudu jingine bandari ya Dar baada ya kutikiswa na kashfa za Flomata na makontena. CAG anusa uozo kwenye mkataba wake na TICTS. Shilingi 7.9 bilioni, kiasi cha fedha ambacho ni sawa na dola za Marekani 3.68 milioni ambacho TICTS ilitakiwa kulipa TPA siku ya kwanza ya mkataba kwa miezi 12 iliyofuata. Gati zilizopo bandari ya Dar es Salaam ambazo zinamilikiwa na TICTS kuanzia namba 8 hadi 11. TICTS pia inasimamia bandari kavu za Kurasini na Ubungo. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine inasema sukari yaitikisa Ikulu. Sakata la UDA laivuruga serikali. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayosema UDA pasua kichwa. Mama Maria azungumzia daraja la Nyerere. Sukari yaitikisa Ikulu. Na habari nyingine inasema madiwani da wamvimbia waziri Simba Chaweni. Kwa undani wa habari hizi basi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli akikabidhi vitendea kazi kwa mhandisi Zena Ahmed baada ya kumwapisha kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tanga katika hafla ya kuwaapisha makatibu tawala iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kujionea hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa inasema serikali imeamua kuingiza sukari yenyewe. Na habari picha inamuonyesha hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia bunge la bajeti la mwaka 2016 2017, kama unavyoweza kuona hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Na nikiweka pembeni gazeti la The Citizen, kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema Kitilia afutiwa shitaka Kisutu, ni utakatishaji fedha pamoja na wenzake. Upande wa Jamhuri wa kusudia kukata rufaa Mahakama Kuu. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kuna habari nyingine inasema serikali yapiga marufuku uingizaji mchele kutoka nje, wanaodaiwa mkopo nyumba za NSSF wakaliwa kooni. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema Magufuli awaapisha makatibu tawala waahidi kufanya kazi. Skauti wanawake rejesheni maadili, asema Samia. Waziri Ndalichako aagiza walimu watoro wadhibitiwe. Na kuna habari nyingine inayosema serikali yapunguza vizuizi kwa magari yanayokwenda nje. Na pia habari nyingine inasema uhasama wa kisiasa waingia kwenye msiba. Habari hizi utazipata kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Na habari picha inamuonyesha hapa Rais Dr. John Magufuli akiwa katika picha ya pamoja na makatibu tawala wa mikoa 10 walioapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Majira, kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari inasema ole wake aliyeficha sukari, asema serikali imeagiza kiasi nje na itauzwa kwa bei elekezi, aagiza vikosi vya ulinzi kudhibiti upitishaji kinyemela mipakani. Maneno ya waziri mkuu hayo Kassim Majaliwa. Na habari kamili basi utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Bandari ya Dar kiunganishi Singapore na Afrika Mashariki. DPP apinga Kitilia kufutiwa shitaka, ni saa chache baada ya hakimu kulifuta. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inayosema skauti wa kike rejesheni heshima, asema Samia. Watendaji halmashauri wamebweteka. Wananchi wa mabondeni wazidi kutahadharishwa. Na naibu spika Tulia awaonya wabunge. Na kuna habari nyingine inayosema makatibu tawala wapya waapishwa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli na makamu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu kiongozi Balozi Injinia John Kijazi wakiwa na makatibu tawala wa mikoa 10 baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha.
Na nikiweka pembeni gazeti hili la Uhuru, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Singapore kuboresha bandari ya Dar itaunganishwa na kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki. Wafanyakazi wa bandari kupata uzoefu nje ya nchi. Eneo maalum la uchumi kujengwa mikoani Moro. Habari kamili utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari nyingine inasema wabunge wawinda posho mtegoni. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali kuagiza nje sukari kiasi. Lengo ni kufidia nakisi iliyopo kuepusha mfumuko wa bei. Habari hii pia utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili la Habari Leo, kuna habari inasema Mama Maria aipongeza serikali daraja la Nyerere. Watakaolipa mishahara hewa kuburuzwa kortini. Bandari Dar kuunganishwa Singapore na Afrika Mashariki. Na kuna habari nyingine inasema Rais Magufuli akamilisha kuunda serikali. Habari hizi kwa undani zaidi basi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na ujumbe wa waziri wa biashara na viwanda wa Singapore kabla ya kufanya nao mazungumzo yao ofisini kwake bungeni mjini Dodoma jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Habari Leo, kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema mashirika 12 sugu kwa upotevu wa mabilioni. Wakati serikali ikizamiria kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inaonyesha kuwa mabilioni ya shilingi yaliyolala nje. Habari hii inaendelea ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine inasema marais wapewa siri ya kuepuka kutumbuliwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema Kitilia afutiwa shtaka la kutakatisha fedha, apanda juu ya paa kupinga nyumba kuuzwa. Habari nyingine inasema wakazi Kyela walia DC kupandishwa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na habari picha basi inamuonyesha mjane wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, Mama Maria Nyerere na mwanae Makongoro wakifurahia walipotembea daraja la Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Nipashe, gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, kuna habari kubwa inayosema Magufuli apingana na Kikwete, awanyoshea vidole viongozi walioitumia CCM kwa maslahi yao. Na habari nyingine inasema CAG awatesa mawaziri, wasomi wawahurumia. Na kuna habari nyingine inasema EWURA yatajwa kuwahujumu wafanyabiashara. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Rai Nguvu ya Hoja. Kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Rai kuna habari inayosema Magufuli apingana na JK. Habari inatoka huko ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Rai. CAG awatesa mawaziri. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Rai. Na kwa upande wa habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli pamoja na Rais mstaafu Jakaya Kikwete kama unavyoweza kuona hapa. Nikiweka pembeni gazeti hili, gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, kuna habari inasema Magufuli hayawezi majipu ya mshipa wa moyo. Sumaye asema anashaka na hatua zake akiwa ndani ya CCM. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na kuna habari nyingine inasema CAG anayochongea majeshi kwa JPM. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Kwa upande wa kurasa za ndani ya gazeti hili kuna habari inayosema Rais Magufuli atekeleza madai ya Ukawa, madereva wa Tanzania kutimuliwa Kenya, na kuna habari nyingine inasema mifuko ya hifadhi kupunguzwa. Habari nyingine pia inasema bosi TAKUKURU atinga bungeni kwa ulinzi mkali. Habari hizi kwa undani zaidi basi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Na habari picha inaonyesha kibonzo hapa chenye picha ya Rais Magufuli akisema bado mengi sana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, kuna habari kubwa inayosema siri za bunge serikali za vuja, sasa kushtakiwa mahakama Na za wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Meya Dar akomalia sakata la UDA. Zitto Kabwe aiparura bajeti ya Magufuli. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inayosema DPP awang'ang'ania Kitilia na wenzake. Wenye viti PAC LAAC bado kitendawili. Na kuna habari nyingine inasema maofisa kumbukumbu wa afya wachache. AG amjibu Mbowe. Na kuna habari nyingine inayotoka ukurasa wa kwanza inasema Meya Dar akomalia sakata la UDA. Kwa undani wa habari hizi basi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha mbunge wa Ubungo kwa tiketi ya Chadema Said Kubenea akionyesha faili kwa waandishi wa habari lenye nyaraka za shirika la usafiri Dar es Salaam yani UDA, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na gazeti hili basi ndio linanipa wasaa wa kukupa taarifa za michezo kwa upande wa magazeti haya, na moja kwa moja basi nikianza na gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo, kuna habari inasema kicheko Yanga Azam Football Club, Atletico yaingiza mguu mmoja fainali ya Ulaya. Habari nyingine inasema wana michezo 17. Habari hizi basi utazipata kurasa za ndani za michezo za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la The Citizen, gazeti lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, Yanga pointi 4 kileleni, na habari picha hapa inamuonyesha mshambuliaji wa Yanga Salum Tetela akiwa na beki wa JKT Salumu Mlima wakati wa mechi yao jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka gazeti hili la The Citizen pembeni, gazeti la lugha ya Kiingereza, sasa ni wasaa wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa michezo, ambapo kuna habari inayosema Yanga safi, Azam yaishusha Simba. Habari nyingine inasema TFF yatoa ufafanuzi katiba itakayotumika uchaguzi Yanga. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa Uhuru, Yanga mwendo mdundo, Kasese apiga mbili, Mgambo JKT chali, Azam yaizamisha Majimaji. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Kazi moto out Simba. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo upande wa michezo kuna habari inasema viporo vitamu Yanga Azam. Kamati TFF yaibariki Yanga fainali. Mwamuzi Yanga Coastal Union afungiwa. Habari hizi basi utazipata katika kurasa za ndani za upande wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa Nipashe kuna habari inasema Yanga haikamatiki, Coastal Union yalimwa faini, refa afungiwa. Habari nyingine inasema Seko achomoa kukata rufaa. Habari hizi basi utazipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Na kuna habari gazeti jingine la Rai upande wa michezo kuna habari inayosema kwa nini Yanga inalalamikia kubebwa. Habari hii ipo kwa njia ya swali. Arsenal inahitaji mshambuliaji wa kati. Habari hii utaipata ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Rai upande wa michezo. Na kwa upande wa Jambo Leo, Yanga ni furaha kwenda mbele. Diamond afichua wosia wa Papa Wemba. Habari hizi utazipata basi katika kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo. Na kwa kumalizia na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo kuna habari inasema Yanga ya pepea kileleni, ya ibembenda Mgambo 2-1, Azam ya ishushua Simba. Habari hizi basi utazipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima.